Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Stella Mbuge, video vixen huyu, lakini pia Miss Kinondoni mwaka 2011. Sasa ameweza bwana naye kufunguka kuhusiana na issue ambayo Diamond Platnumz bwana aliizungumza. Kwa wale ambao hawamfahamu jamani, ameshiriki katika video ya Salama ya kwake Diamond Platnumz na Barnaba, au sio? Sasa ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz ambayo alisema siku ya jana na leo pia karudia kuisema kwa kujitetea zaidi kwamba bwana, vijana fanyeni kazi na sio kulaumu serikali, na jamaa kudai kwamba hata hawa wanasiasa walioko madarakani na wale ambao hawako madarakani, wapinzani, wote wapo kazini. Kwa hivyo wewe ukiwasikiliza wale na ukaacha kujipambania maisha yako, basi utakuwa una poteza muda wako mwingi sana katika kujifanikisha katika maisha. Hakuna kiongozi ambaye ataingia madarakani na atakuletea pesa mfukoni. Bali unatakiwa uwe na kitu ambacho unakifanya, then kiongozi anakuja kukurahisishia kile kitu chako ambacho unakifanya kiweze kukua zaidi. Kwa hivyo anasisitiza jamani fanyeni kazi. Sasa huyu Stella Mbuge yeye bwana akaona hapana, hata kama ni mtu ambaye alishafanya kazi naye na nini, alikuwa anamheshimu na nini, lakini anaona hicho ambacho jamaa kakizungumza hapana, hakubaliani nacho, na amezungumza hapa kwa hisia kweli kweli, akatoa historia ya nadai kwamba kuna mkaka ambaye alikutana naye mitandaoni, alikuwa akielezea kwamba amesoma na degree na vyeti, lakini kazi hamna, mpaka inafikia wakati anataka kuchoma kile cheti chake. Anataka kuchoma kile cheti chake. Akawa anaelezea hapo vitu na nini, na akasema ile kauli ambayo Diamond Platnumz kaitoa ni kauli ambayo haijampendeza, imemuumiza, kwa sababu watu wanafanya kazi kweli, kuna wengine wamesoma wanatarajia kupata kazi, lakini ndio hivyo hamna kazi na vitu kama hivyo. Tumsikilize hapa akizungumza kwa upande wake nini ambacho kwa kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza cha watu kufanya kazi.
Mambo vipi ndugu zangu? Kuna jambo kidogo tu nilikuwa leo nimetamani kushare na nyie, hata kwa video. Hivi mnajua mimi ni mwigizaji, mimi ni video vixen, lakini pia nje ya hivyo na taasisi yangu ya kujihusisha na kusaidia wahitaji, watu wenye matatizo kila rika. Lakini kuna kitu jana kiliniumiza sana, kuna kitu jana kimenyong'onyesha sana moyo wangu. Kuna video nilikutana nayo ya kaka yetu akiongea kwa hisia sana, kwa uchungu. I feel him kama ni mzazi, ana watoto, ana mke, labda alioa, akimwahidi mke wake Mungu atatujalia tutapata kazi kwa kuwa nimesoma na nina vyeti. Lakini mtu anafikia hatua ya kusema hata anataka kuchoma cheti chake ambacho amekisomea kwa uchungu. Kusoma ni kazi sana sana sana, lakini yupo hana ajira, hana kazi. Inaumiza, inaumiza sana. Alafu kilichokuja kunimaliza kabisa ni video za kaka zetu, ndugu zetu wale. Mimi ni kama kaka zangu wote, wote ni kaka zangu, lakini pale unapokuja kumwambia mtu acha kulalamika, fanya kazi. Tukimwongelea kwa mfano yule kaka ambaye video yake imesambaa jana, analalamika, amesoma, ana vyeti, lakini hana kazi. Mtu Mtu kama huyo unamwambia acha kulalamika, fanyeni kazi. Kuna mtu hataki kufanya kazi kweli? Kuna mtu hataki? Mtu mwenye una familia, una watoto, ukae tu nyumbani usifanye kazi, kuna mtu apendi? Sidhani, sijui, lakini hakuna mtu ambaye hataki kufanya kazi bro, hakuna kaka zangu, hakuna. Kila mtu anatamani kufika, kila mtu, lakini kesho yetu ni Mungu tu ndo anaijua. Unakuta unamdhihaki mtu, unamwambia wewe fanya kazi, acheni kulalamika, wakati katika mafanikio yako 90% ni zao hao ambao hawafanyi kazi. Watetee wapate kazi, lakini mtu hana kazi, yeye ndo anakusapoti, anakupenda. Yaani kuna watu wanawapenda nyie kaka zangu, kuna watu wanawapenda huambii kitu, lakini hao watu hawana kazi, wako majumbani wanawasapoti. Watu ambao wana kazi mnadhani wana mambo vipi? Ndugu zangu, kuna jambo kidogo tu nilikuwa leo nimetamani kushare na nyie, hata kwa video. Hivi mnajua mimi ni mwigizaji, mimi ni video vixen, lakini pia nje ya hivyo na taasisi yangu ya kujihusisha na kusaidia wahitaji, watu wenye matatizo kila rika, Lakini kuna kitu jana kiliniumiza sana, kuna kitu jana kimenyong'onyesha sana moyo wangu. Kuna video nilikutana nayo ya kaka yetu akiongea kwa hisia sana, kwa uchungu. I feel him kama ni mzazi, ana watoto, ana mke, labda alioa, akimwahidi mke wake Mungu atatujalia tutapata kazi kwa kuwa nimesoma na nina vyeti. Lakini mtu anafikia hatua ya kusema hata anataka kuchoma cheti chake ambacho amekisomea kwa uchungu. Kusoma ni kazi sana sana sana, lakini yupo hana ajira, hana kazi. Inaumiza, inaumiza sana. Alafu kilichokuja kunimaliza kabisa ni video za kaka zetu, ndugu zetu wale. Mimi ni kama kaka zangu wote, Wote ni kaka zangu, lakini pale unapokuja kumwambia mtu acha kulalamika, fanya kazi. Tukimwongelea kwa mfano yule kaka ambaye video yake imesambaa jana, analalamika, analalamika, amesoma, ana vyeti, lakini hana kazi. Mtu kama huyo unamwambia acha kulalamika, fanyeni kazi. Kuna mtu hataki kufanya kazi kweli? Kuna mtu hataki? Mtu mwenye una familia, una watoto, ukae tu nyumbani usifanye kazi, kuna mtu apendi? Sidhani, sijui, lakini hakuna mtu ambaye hataki kufanya kazi bro, hakuna kaka zangu, hakuna. Kila mtu anatamani kufika, kila mtu, lakini kesho yetu ni Mungu tu ndo anaijua. Unakuta unamdhihaki mtu, unamwambia wewe fanya kazi, acheni kulalamika, wakati katika mafanikio yako 90% ni zao hao ambao hawafanyi kazi. Watetee wapate kazi, lakini mtu hana kazi, yeye ndo anakusapoti, anakupenda. Yaani kuna watu wanawapenda nyie kaka zangu, kuna watu wanawapenda huambii kitu, lakini hao watu hawana kazi, wako majumbani wanawasapoti. Watu ambao wana kazi mnadhani wana